Watu watoke kwenye ufugaji wa ng'ombe ambao unaleta migogoro, unaleta vurugu kati ya wafugaji na wakulima na wawekeze kwenye nguruwe. We nguruwe wako wanakula nini?
Nguruwe wangu mimi wanakula chakula ambacho kinakuwa kimekuwa well packed, yani kimetunzwa vizuri. Kwa hiyo wao hawaendi kwenye mashamba ya watu na kuanza kula mazao, kuanza kula mboga kwenye bustani za watu, na hawaendi kwenye majumba ya watu na mwisho wa siku wakaleta madhara. Kwa hiyo ukifuga nguruwe hutakuwa na mgogoro kati ya wakulima na wafugaji, lakini ukifuga ng'ombe, ukifuga mbuzi, ukafuga kondoo inakuwa ni changamoto, kunakuwa ni migogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Sio kwamba utakuwa umehamisha ugomvi kati ya wakulima na wafugaji ukahamisha kuingia kwenye ugomvi kati ya wafugaji na maustazi.
Hapana, ni kwamba hapo hapo nashikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, ni kwamba kufuga nguruwe na kwa nini tumeanzisha eneo la pamoja la Mr. Manguruwe Project au kijiji cha Nguruwe Project hapa Bahi Dodoma, ni kwamba lengo ni kukimbia maeneo ambayo yako karibu na nyumba za ibada, lakini pia kukimbia maeneo yenye utitiri wa watu, kwa sababu ukifuga nguruwe sehemu kama Kariakoo utagombana na watu kila siku, kwa sababu kila siku wale nguruwe wakijisaidia, waumini wa zile nyumba za ibada au waumini wa ile dini watakugasi sana na utapata hata kupigwa na stress.
Stress.
Mwisho wa siku hata nguruwe wanaweza akachoma moto wote, lakini mtu yeyote ambaye yuko karibu na nyumba za ibada, mtu yeyote ambaye yuko eneo ambalo kuna utitiri wa watu kama Vingunguti na sehemu kama Nonde kule Mbeya na sehemu kama kule Njilo, no, kule Njoro kule Arusha, mtu akitoa fedha yake anatuletea fedha, sisi tunamfugia nguruwe katika eneo hili ambalo ni katikati ya msitu.
Ukija huku.
Kama unavyoona ni msitu, kuna heka zaidi ya 200. Sisi tuko katikati ya huo msitu, hatuna majirani ambao wamelima mahindi, hatuna majirani ambao wana nyumba wala viwanda, wala hakuna mto jirani ambao mavi ya nguruwe na mikojo yangeenda kwenye hayo maji alafu watu wakanywa wakaathirika. Kwa hiyo hili ni eneo salama sana na inafanya kama we ulipanga kufanya ufugaji hutapata shida ya migogoro kati ya we mfugaji na watu wenye dini mbalimbali.
Imeeleweka sana. Bana, moja kati ya sifa kubwa za Mr. Manguruwe ni uwezo wa kuyafafanua mambo kwa upana na vizuri. Lengo la kujitenga na jamii ni kutaka kuhakikisha kwamba hakuna mwingiliano kati ya nguruwe na watu wengine ambao wana imani zao ambazo haziwaruhusu kudeal na nguruwe. Sasa hapa nimeona kuna moto uliwaka hapa. Ina maana tayari ndio yale washakuja kukuchomea moto nguruwe zako. Hapa ilikuwaje? Hapa ilikuwaje?
Sasa hili eneo, kwa nini tumechoma moto hili eneo? Ni kwa sababu kuna nguruwe mmoja alipata homa fulani. Hiyo homa hatukuweza kupima, ila tuliona kama fulani, tukasema huyu nguruwe anaweza kama amepata changamoto fulani, yaweza kuwa UTI au yaweza kuwa ugonjwa wowote. Tulichokifanya sisi tukasema nguruwe kwa sababu alikuwa anakaa kwenye hili banda, Tunachoma moto banda lote ili kusudi hata kama kuna vimelea vyovyote vimebaki, kuna bakteria, kuna fangasi, kuna vimelea vya UTI, kuna vimelea vya
Tunachoma moto. magonjwa
kama virus au virusi, vyote viweze kufa ili kusudi tubaki na nguruwe ambao ni salama. Sasa nguruwe waliobaki sasa hivi, nguruwe waliobaki sasa hivi hapa shambani kwetu za Mahero Dodoma au kijiji cha nguruwe au kwa Mr.
Kwani wewe Mr. Ni salama.
Manguruwe, nguruwe wote ni wasafi, wanaoshwa vizuri, hakuna nguruwe hata mmoja ambaye ana ugonjwa wote wala changamoto. Mnaenda kuwaona sasa hivi hapa tuna nguruwe maelfu ya nguruwe, na tuna nguruwe ambao wengine ni warefu, wengine wana urefu sawa na gari yangu aina ya Range Rover ambayo ninunua mpya zaidi ya milioni 260.
Range Rover ulionunua Nitaka nishangae kwamba asimention Range Rover. Bwana, sasa wewe kwani ndugu yangu wewe hauna daktari ambaye anatembelea nguruwe wako, madaktari wa mifugo wale, mpaka inafikia hatua ukimwangalia unakuwa unahisi tu kama huu mkojo ni wa njano, ndio utakuwa unakuwa hujui anaumwa nini nguruwe?
Of course daktari wetu alikuwa ameenda kuchukua mbegu ya nguruwe pale Ujerumani panaitwa Frankfurt. Akiwa yuko njiani ndio tukapata hiyo shida ya nguruwe mmoja tu akawa ameonyesha dalili.
Kwa nini mbegu ya nguruwe itoke Frankfurt na isitoke katika nchi yetu Tanzania? Tunajua sehemu zingine nyingi wanafuga nguruwe. Mbeya kuna nguruwe, Kigoma kuna nguruwe, Arusha kuna nguruwe. Kwa nini Frankfurt? Unaenda unajua kama wale wanaweza kuwa ni wale Nguruwe ambao unamwanzisha leo, baada ya wiki 3 kaishanenepa, anatakiwa kuliwa. Wanakuwa kama wale wa kuku wa kizungu.
Hapana, ni kwamba nguruwe kutoka Frankfurt, Ujerumani na Uholanzi, ambao nimekuwa nikichukua kwa kupitia ajenti wangu ambao ni rafiki yangu pia anaitwa Vani Diveni, ni kwamba wale nguruwe wamethibitishwa hawajafugwa kwa njia ya DI, lakini pia vile vile hawajafugwa kwa njia ya GMO. Ni nguruwe ambao wanapewa chakula cha kawaida, lakini pia wanapewa madawa ambayo ya madawa yanakubalika hata hapa Tanzania. Lakini kubwa ni kwamba nguruwe ambao tumewaleta sasa hivi na wengine ambao tulikuwa nao kabla, wale waliotoka Uholanzi na Denmark, ni nguruwe ambao ni warefu, ni nguruwe ambao wana mafuta machache, ni nguruwe ambao hawana cholesterol. Ndio maana watu wengi kutoka maeneo mbalimbali wamekuja hapa kwetu kutaka kununua nguruwe, hasa hasa kina dada wengi kutoka pale Unyakisani pale Mbeya, hasa wale ambao ni wembamba, kwa sababu waligundua kwamba Waliona wengi ambao walikula ile nyama ya nguruwe wameweza kunenepa, ukiwemo wafanyakazi wangu.
Nguruwe wako wananenepesha. Hips za kutosha, hips ipo.
Hips wanapata.
Wanapata hips, wanapata mambo mazuri.
Ndio. Na ni kweli, sio utani, ni kweli. Ni ukweli.
Basi, basi sawa.